Mwakilishi wodi wa Namwela Charles Nangulu amesifia mradi huo na kuelezea kuwa unalenga kusaidia maelfu ya watoto werevu wanaotoka katika jamii zenye mapato ya chini pamoja na mayatima, hatua itakayohakikisha usawa wa elimu na wenzao.
Ni shule inaitwa Sirisia Leadership Academy. Hii ni shule inalenga watoto ambao wako wazuri kwenye shule lakini wazazi hawana hela. Ni shule inasoma bure. Mtoto kama anahitimu marks fulani akija kwa hii shule, mzungu anasema inakuwa pro bono, yani halipi chochote on behalf of rafiki yetu hapa kibinafsi. Hajakuja kama kundi, hajakuja kama nini, amekuja kama mtu binafsi.
Alikuwa na nafasi ya kupeleka mradi huu wapi? Nakuru, Nairobi. Lakini akasema alete taa hapa ing'ae mahali hapa, na sisi washikadau wa eneo hili tuweze kufurahia na kuchukulia mradi kuwa ni wetu.
Mfadhili huyo ambaye alihudumu kama mwalimu katika shule ya upili ya wavulana ya St. Anton Sirisia ametaja hatua hii kuwa moja ya kutoa shukrani kwa jamii ya eneo hilo ambalo lilimpa mazingira bora alipokuwa nchini Kenya kwa miaka mitatu kuanzia mwaka wa 1984.
Here 42 years ago, and I really enjoyed my time and I really enjoyed the people here, and I recognize how important education is and how important opportunity is, and that without it, individuals lose opportunity, but society also loses. And so when I met Father Riwa and I saw the remarkable work he was doing in Meru, I shared with him my dream, which was to do the same thing that he does in Meru here in Sirisia, but especially with the talented children, with the really academically talented children, to give them that chance to go far in life and do well.
Hatua hii imepongezwa na viongozi wa kidini pamoja na wakazi wa eneo hilo, wakitaja kuwa itasaidia kuboresha maisha ya wengi katika eneo la Sirisia katika njia tofauti.
These children are going to the best universities in the world. So my joy is after 3 years to be at Jomo Kenyatta International Airport with the 25 girls going where? To America. From where? Menu. Happening, the project is specifically for the people of Sirisia, period. You can
kutuletea mradi ambao utabadilisha watu wetu katika eneo hili. Ikiwa kuna kitu unapea mtoto wako cha maana ni elimu. Na tumesikiza maoni yao, tunajua itabadilisha area hii.
Kaunti za Bungoma, Nairobi, Kakamega na Narok ni miongoni mwa kaunti nne zinazoshuhudia ongezeko la mimba za mapema nchini. Nikiripotia mtazamo wa runinga ya Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.